Policy.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
The House.
Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameitaka mahakama kuwazuilia manusura 65 ambao waliokaidi kula baada ya kuokolewa kutoka katika msitu wa Shakahola. Katika ombi lake, Haji anataka manusura hao walazimishwe kula wakisubiri kufanyiwa uchunguzi wa akili kabla ya kushtakiwa kwa kujaribu kujitoa uhai. Hayo yanajiri huku miili 10 zaidi ikifukuliwa mapema hii leo na kufikisha idadi ya watu 284 ambao wameaga dunia. Mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda na taarifa zaidi.
Wakenya wanazidi kugutushwa na mkasa wa Shakahola, huku mikasa mipya ikizidi kuripotiwa kila uchao. Japo asasi za usalama zinazidi kupiga kambi kuzamia suala hilo, kutegua kitendawili cha yaliyojiri, waliookolewa wamedinda kutoka kwenye minyororo hiyo na 65 walio katika kituo maalum cha uokozi wamegoma kula, hatua ambayo imemlazimu mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuirai mahakama kuwazuilia katika gereza la Shimo la Tewa na kuwashurutisha kula wakisubiri kufanyiwa uchunguzi wa akili kabla ya kushtakiwa. Wanapogoma kula, shughuli ya ufukuzi inaendelea huku miili 10 zaidi ikipatikana na kufikisha idadi ya watu walioaga dunia 284. Aidha, kufikia sasa takriban watu 93 walioaga wamefanyiwa utafiti wa chembechembe za msimbojeni au DNA, watu 35 wakikamatwa na watu 95 kuokolewa. Familia 13 zimetambua miili ya wapendwa wao huku idadi ya watu walioripotiwa kutoweka ikisalia 613. Haya yanajiri huku kamati maalum ya bunge la Seneti inayoongozwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana ikizidi kuzuru maeneo wanakoaminiwa kutoka waathiriwa, juma hili wakitarajiwa kuzuru magharibi mwa Kenya. Alan Ochanda, KTN News.
Kwingineko, mwavuli wa mashirika ya kiraia na yale ya kutetea